Ya siasa nchini. Tukirejelea mashaka ya Shakahola ni kwamba waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki hii leo ametangaza kuwa wakuu wa usalama katika kaunti ya Kilifi watahamishwa kutoka kaunti hiyo mara moja na wengine kuchukua nafasi zao. Kindiki aliyezungumza alipozuru kaunti hiyo alisema kuwa hatua hiyo inachukuliwa ili kuwezesha uchunguzi kufanywa. Waziri huyo wa usalama pia amewaonya vikali watu wanaotumia dini kutekeleza uhalifu, akisema kuwa serikali itachukua hatua ipasavyo.
Akizungumza alipozuru eneo la Shakahola siku ya Ijumaa, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amefanya mabadiliko kwa vitengo vya usalama katika kaunti ya Kilifi kutokana na tetesi kuwa vitengo hivyo havikuwajibika kazini na hivyo basi haviwezi kusaidia katika uchunguzi unaoendelea.
Today, we will transfer all station, division, sub-county and county heads and commanders of all agencies within Kilifi County effective today. Them with their colleagues from elsewhere so that we can show the public that what we are doing is for the good of the country and for the good of justice. We are not implicating anybody, but who ought to have either received a report or you may have received a report and failed to act, then you cannot be part of the team that is conducting the investigations. The operations at station, division, sub-county and county level in all agencies, including the Kenya Police Service, Administration Police, all of them must be deployed elsewhere and allow their colleagues from other stations to come and help us push the investigations forward.
Kindiki ameapa kutumia sheria kuhakikisha kuwa yeyote aliyesaidia katika kuendeleza unyama ulioshuhudiwa Shakahola atachukuliwa mashtaka, huku akisisitiza kuwa serikali haitalegeza kamba katika kuwatafutia haki walioathirika.
Purport.